Hallelujah. Blessed be the name of the Lord Jesus, the miracle doing name, the name we have witnessed the wonderful deeds being done at his presence. It's me, Clemens, once again, bringing you the testimonies of the mighty deeds of the Lord. And we are now here, the so-called welela, after having made a prophetic visitation by the man of God to one of the believers who got healed by the Lord Jesus. You know what happened with these believers here? They got healed, and to express the joy they had, they constrained the man of God to come and get his feet trampled here. And they, after having believed that when the man of God comes here and puts his own feet right here, the situation is going to be changed here, and the history of the homestead is going to be changed. Now they constrained the man of God to come here, like what that Shunammite did in the Bible, as we get explained by the Bible in the Second Kings chapter 4 verse 8, that the Shunammite constrained the prophet Elisha to go and eat bread in her homestead. That is what these people did, and the man of God came over here and got to eat with them, and got to speak a word to them, and they do believe that something new is going to happen, and so many things are going to get changed over here. The man of God got to pray for other people who are here, and they really saw the glory of God over here. May God bless you. Keep on making a follow-up of our services, which are spirit-filled. I believe that you are not going to remain the same. Something new is going to happen in your life, and you're going to be catapulted to higher levels, and the glory of God is going to be seen in your life. May God bless you. Wow, nakusalimia mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Healing by Faith, huduma ya mtumishi wa Mungu Anthony Mkane, mwinjilisti na mtume wa kimataifa, huduma ambayo inapatikana ndani ya kanisa la Forward in Faith, huduma ambayo inahusika na masuala yote yanayohusiana na uponyaji kwa njia ya imani. Hapa ni mahali panaitwa Welela, maeneo fulani ya hapa Mtwango, tukiwa tumemtembelea mzee wetu mmoja katika watu ambao wametendewa mambo makubwa na Bwana Yesu, mzee wetu ambaye alikuja akiwa na shida ya uoni, macho yake alikuwa hayaoni, ambaye alikuwa tu akisaidiwa kuinuka na kutembea, ambaye alikuwa hawezi kufanya kitu chochote pasipo kusaidiwa. Lakini baada ya kufanyiwa maombezi na mtumishi wa Mungu, mtume na mwinjilisti wa kimataifa, kama vile ambavyo tuliona ushuhuda wake ya kwamba Mungu akamfanyia kicheko. Sasa baada ya kuona matendo makubwa ambayo Mungu alifanya kupitia maombezi ya mtumishi huyu wa Mungu, wakamshurutisha mtumishi wa Mungu aweze kufika nyumbani kwao, aweze kukanyaga tu, maana waliamini na wanaamini kwamba kupitia kukanyaga kwa miguu ya mtumishi wa Mungu mahali pale, lazima kipo kitu ambacho kingetendeka, kama vile ambavyo tunasoma katika Biblia habari za yule mwanamke Mshunami, vile ambavyo alimshurutisha mtumishi wa Mungu Nabii Elisha aweze kupita nyumbani kwake, aweze kula na kufanya makao kwa muda pale. Ndivyo ambavyo watumishi wa Mungu hawa waliweza kumshurutisha mtumishi wa Mungu, mtume na mwinjilisti wa kimataifa aweze kufika nyumbani kwao, maana waliamini kwamba kipo kitu ambacho kitabadilika kwao. Ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu hakuwa na hiana wala hakuweza kukataa, akaandaa ratiba, na ndivyo ambavyo ilikuwa. Mtumishi wa Mungu alifika nyumbani kwa watumishi wa Mungu hawa, na mapokezi yake akawa kama unavyoona. Hakika ilikuwa ni tendo la baraka sana kufika mahali ambapo watumishi wa Mungu hawa ambao Yesu amewatendea kicheko, amewatendea mambo makubwa, lilikuwa ni jambo la baraka mno. Mungu abariki sana sana. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vyote ambavyo vinakuletea miujiza mikubwa ya matendo makubwa ambayo Yesu anayatenda kwa watu wengi. Ninaamini utaendelea kubarikiwa na utaendelea kufunguliwa katika maeneo mengi zaidi sana. Tukukaribishe kwenye ibada zetu ambazo zimejawa na uwepo wa nguvu za Mungu. Ninaamini hautajuta kushiriki na sisi. Mungu akubariki mno.